Hii ni ripoti ya Global TV kutoka mkoani Iringa na msimulizi wako ni Friday Simbaya. Mtu mmoja anayofahamika kwa jina la Suleiman Mohamed maarufu kama Chinga anashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Iringa kwa tuhuma za kuhusika na vitendo vya ukatili kwa kuwachoma moto kwa kutumia pasi watoto wanne wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 11 na 13 ambao ni baada ya kuwatuhumu kumuibia kifaa aina ya flash nyumbani kwake Kihesa Kilolo mjini Iringa. Wananchi wa eneo ya Kihesa nao wakawa na haya ya kusema kufuatia tukio hilo lilo.
Kila siku Kihesa Kilolo, kila siku Kihesa Kilolo, tumechoka wakina mama jamani.
Huyu kaka alikuwa na maana gani? Alikuwa na nia gani juu ya wale watoto wetu? Na bado anasema kwamba yeye watoto wasizungumze. Toka Jumapili watoto wamechomwa moto. Toka Jumapili anasema wakisema kwa wazazi anawaua. Tunaomba serikali tusaidie juu. Ni watoto wanne, ni watoto wanne. Kisa amesema sijui wameiba flash wale watoto walikuwa wanapita wakutana na mwenzao. Yule mwenzao akawaita, njoo mtusaidie, msaidie kufanya usafi ndio twende kwa Mwakatundu. Walivyotoka wale watu wamefanya usafi pale wakatoka kwenda kwa Mwakatundu. Kumbe kuna mwenzao mmoja pale pale amechukua ile flash akaficha mle mle ndani. Yeye amefika pale amekuta flash haipo. Baada ya kukuta flash haipo akawafuata watu mpaka kwa Mwakatundu. Aliwakuta kwa Mwakatundu wale watu akawachukua, kuwafungia ndani kwake. Baada ya kuwafungia watu ndani kwake akaanza kuwahoji mle ndani. Baada ya kuwahoji na kuanza kuwapiga pasi, mtoto wa kwanza alimpiga pasi, ile pasi haikuwa ya moto sana. Mtoto wa pili huyu ndio ameungua sana, mtoto wa tatu. Na huyu mtoto mwingine anapoonyesha baada ya kuona anaungua, ndio akaenda kuonyesha ile flash kwamba ile flash nilichukua mimi iko hapa, naomba nisamehe. Ndio kwanza kumpiga yule mtoto, yule mtoto mwingine ndio sijajua amechomwa au hajachomwa.
Kwa sababu sisi watoto wetu wanatoka majumbani, tunajua wanaenda kucheza huko na wenzao, hatuwezi kujua wameenda kufanya nini. Sasa sisi tunaomba serikali itusaidie huyu kijana, yani imchukulie sheria kali, kwa sababu yeye anawaambia wale watoto walikuwa anawapa adhabu ndogo ndogo. Mtoto huwezi kumpa adhabu ndogo ndogo mtoto mdogo kama yule kwa kumchoma na pasi. Kwa hiyo sisi tunaomba serikali hili jambo ilichukulie sheria.
Akithibitisha kupokea watoto wawili kati wa watoto wanne ambao wamefanyiwa ukatili, mganga wa zamu katika kituo cha afya Ngome mjini Iringa amekuwa na haya ya kusema.
Na majeraha ya kuunguzwa maeneo ya mgongoni, na inasemekana majeraha haya waliunguzwa na pasi na kijana ambaye bado hatujamfahamu huko kwao Kihesa Kilolo.
Mmoja wa walezi wa watoto waliofanyiwa ukatili naye akawa na haya ya kusema.
Ndio nikawa mtu wa kurudi nyumbani kini kabisa, wanajua watoto.
Mbona mkuja polisi usiku ule ule?
Mama, sikujua kwamba yule mtoto ameungua. Saa hizi nikaondoka asubuhi, nikaondoka nikaenda kwa mwenyekiti, kwa Mwilila, Omari Mwilila. Nikaenda kwa mwenyekiti nikaeleza. Sasa yule watoto kumbe amesema msiseme, mkisema mimi nitawaua. Wao watoto wakashindwa namna ya kusema. Anauliza Mwilila kwamba je, wameungua? Nilivyomueleza kwamba alikuwa anakunja nguo anataka mchome maeneo ya hapa tumboni. Huku kumbe wameshachoma muda mrefu, mimi nisijue. Nikaomba msamaha, ndio ikabidi aache. Alipoacha ananiuliza Mwilila, anasema ha, yuko salama. Kumbe mtoto naogopa kuniambia. Ndio hivyo nimeangalia saa hizi tuko shuleni. Ndio wanasema angalia, toeni nguo zote. Ndio naangalia nakuta mtoto kweli ameungua.
Elizabeth Swai ni mkuu wa dawati la jinsia la polisi mkoani Iringa na hapa anatoa rai kwa umma juu ya vitendo vya ukatili.
Haruhusiwi kujichukulia sheria mkononi kwamba ameona mtu kafanya kosa fulani basi aanze kuenda kumpiga, si kumchoma moto, sijui kwenda kumchoma choma na vitu gani. Tabia kama hizi zinajitokeza, lakini ni kosa kwa yoyote anayefanya hivyo, naye atachukuliwa hatua. Kwa hiyo kabla hajafanya hivyo ajue kwamba anatenda kosa, hata kama yeye amefanyiwa kosa.
Nao waathirika wa tukio hilo ambao ni watoto ambao wamefanyiwa kitendo hicho na mtuhumiwa Fred Suleiman Mohamed wamekuwa na haya ya kusema.
Pale tunapoondoka akatuambia madogo nje kusikia tena mmetangaza mtaani kuja kuwaua. Tukakaa tu hivi. Hiyo alipotuambia nakuja kuwaua tukakaa siku ya kwanza. Siku ya pili yake tukaona mbona kama maumivu yanazidi. Ndio kivyo akaniambia Fred, tulikuwa shuleni hapo jioni. Asubuhi tumeenda saa 7 tunaojaga asubuhi na jioni. Jioni tumeenda jana ndo jana tukaambiwa tukafue nguo. Tukaenda kufua nguo tukarudi shule. Sasa Kevi akaniambia Fred, nimeona kama maumivu yanaanza kuuma hivi. Ndio Kevi akamwambia mdogo wake Tony, mdogo wake huyu hapa.
Hivyo akaniambia mdogo wangu, nikamwambia mama kwamba nimeungua mgongoni, wamechoma na pasi. Ndio mama yake wa huyu hapa na huyu, ndio tukaenda kwa mwenyekiti na mama.
Kutoka mkoani Iringa, Friday Simbaya, Global TV.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.